Tulifikiria tuka consult wataalam, tukaona kwamba tunataka mtu mmoja ambaye ana mvuto wa kipekee kwa Tanzania, ana ukubwa wake, mtu ambaye anaweza akaitikisa nchi yetu hata kwa wiki mbili peke yake, haiko na mtu mwingine, peke yake. Tukaona hakuna mtu mwingine ambaye na pia ambaye ni mwasisi. Tulikuwa tunataka tuwe msemaji wa msimu wa sikukuu. Tukaona kwamba hakuna mtu mwingine ambaye ana sifa zote hizo kama sio kaka yetu Haji Manara. Na kama mnavyoona kwa kweli mmeona kabisa kwamba yeye ndo mwasisi wa neno msemaji, wote ni mashahidi hapo.
True.
Na mtaona kwamba kwa ukubwa wa zawadi hizi tunazozitoa katika kampeni yetu ya Magift Double Double, hakuna mtu mwingine ambaye angeweza kuzibeba kwa ukubwa huo kama sio Haji Manara. Kwa hiyo ndio maana tukamchagua na yeye akaona kweli hapa ndio nyumbani. Jana ametuambia kabisa kwamba ni nyumbani, na tunategemea kwamba wateja wetu watafurahia kuweza kuinteract
Yeah.
Naye katika namna tofauti tofauti, na ataweza sasa kuubeba msimu wa Magift Double Double, msimu wa sikukuu kwa ukubwa wake akauteka, na tukaendeleza utamaduni wetu wa kuteka msimu wa sikukuu, kusema kwamba yani yeyote ambaye alikuwa ameshaanza kuongea tunaomba anyamaze, atulie, tuko na msemaji wetu wa sikukuu, ataendelea kugawa zawadi zetu ambazo tunazo. Tuendelee kufurahia na kufurahia na kujipongeza kwa yale ambayo tumeweza kuiachieve kwa mwaka huu.
Yeah. Yeah. Semaji, tungependa tukusikie sasa mwenyewe kwa sababu semaji yuko hapa kwenye XXL Clouds FM.
Ah, kabisa kabisa kabisa. Yaani pale kwenye gari Ramangozi kaja kaniambia hadi kwenye gari bro, ndo umesikia ni kwenye gari ndio.
Kwenye gari
Hata gari pia ukishinda na unamchagua mtu mwingine naye ashinde jengine.
Si ndio? Yeah. Semaji, karibu sana kwenye XXL.
Yaani mara ya mwisho kuja hapa kwenye kipindi hiki labda nafika miaka 10 labda.
Ni muda mrefu sana.
Post. Yeah.
Muda mrefu sana, muda mrefu sana.
Yaani ni miaka 10 labda.
Kweli kabisa.
Yeah.
Hata sijaanza kufanya kazi Simba. Kwa hiyo utaona ni miaka mingi sana.
Miaka mingi,
Yes.
Yeah.
miaka mingi.
Mambo vipi?
Karibu sana na hongera sana.
Asante sana. Asante, shukran sana. Mambo vipi?
Poa kabisa.
Nipo hapa na Tigo yangu, Tigo.
Ndio, ndio, ndio.
Na tunaelekea kwenye msimu, yani kwenye msimu wa sikukuu.
Msimu wa holiday kama walivyosema watu wa Tigo ni kwamba jambo hili halijawahi kufanyika.
Sawa sawa.
Yaani magifti double double haijawahi kufanyika kwa ukubwa huu.
Yeah.
Unaweza ukafanya double double labda kutoa vocha 2000.
Yeah.
Ni kweli.
Kuna jambo sijui kama mmelisema, zawadi za pesa taslimu thamani yake ni kiasi gani? Maana ni muhimu sana.
Yaani zawadi zote ambazo tunazitoa kwenye kampeni hii ya Magift Double Double zinafikia thamani ya shilingi milioni 650.
Milioni
Milioni 650.
Yeah.
Milioni 650 ndio pesa taslim zinafika milioni 195.
na pesa taslimu.
Pesa taslim tutakazozitoa kwa washindi wa wiki, wa siku, wa mwezi zote zitafikia shilingi milioni 195. Lakini zawadi zote ukijumlisha vifaa vya kielektronic, magari tutakayotoa double double,
Zile trip
trip ambazo zitakuwa trip za Dubai pamoja na
Tricks, yeah.
za
Zanzibar, zote zitafikia milioni 650.
Unajua milioni 650, you're talking about labda 200. Si ndio?
washindi au unazungumzia
Kwa maana dola kama 200,000,
Yeah, no.
dola,
250,000, no, 200,000 kama 70,000.
si ndio?
It's not a joke.
Kabisa kabisa.
Ni pesa nyingi sana hizo zinatoka.
Kwa hiyo umeona sikukuu hii imewajia Watanzania. Sasa ni jukumu letu kufanya miamala yetu kupitia Tigo Pesa,
Okay.
Kabisa.
kushiriki katika, yani unajua Tigo Rusha, sio Tigo Pesa yote. Alafu kama ulivyosema, umesema vizuri sana Dozen.
Yeah.
Hatuhitaji yani kuwa masharti. Yani wewe unafanya shughuli zako za kawaida tu za Tigo, yani kama vile unatuma vocha,
Sawa sawa.
Yeah.
unafanya hivi, unanunua kifurushi, inakuwezesha kushinda.
Yeah. Yeah. Kweli, kweli.
Kitu ambacho nawaahidi kipindi hiki na ningewaomba, maana siku hizi wasemaji wengi, kuna wasemaji wa kila design, wa mipira, wa basketball, wa siasa, lakini semaji ni moja tu.
Kweli, kweli. Yeah.
Sawa sawa.
Yaani hiyo ni
Mm.
Apige makofi.
identity. Na nimeisajili BRELA. Kwa hiyo hata ukiitumia ujue, yani neno Bugatti limesajiliwa, Dela Boss limesajiliwa, semaji liko registered.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ukilitamka ulitamke, japo ongezea kitu kidogo ili usije baadaye Serikali ikakushika sharubu zako.
Yeah. Right. Yeah,
Kwa hiyo katika kipindi hiki ningeomba wasemaji wakakimya.
Mm.
Msemaji atakuwa mmoja, anaizungumzia holiday, anaizungumzia Tigo yake, anazungumzia bidhaa zake wakati tukielekea kufunga mwaka na kufungua mwaka 2024.
Mm.
Tumejipanga kuhakikisha kwamba zawadi zinatoka kwa wakati,
Yeah.
Sawa sawa.
na bahati nzuri ni mimi mwenyewe nitakayekuwa nagawa zawadi.
Okay.
Yaani kipindi hiki sisafiri, miezi hii miwili mitatu nipo tu na Tigo yangu kwanza kuhakikisha kwamba holiday inawafikia wapenzi wetu wa Tigo, wafuasi wetu wa Tanzania wenzetu. Kwa hiyo nitakuwa kila wiki nagawa zawadi za kila aina mpaka pale tutakapotoa ile grand yenyewe, ile ndinga lile, najua
Mm. Yeah.
0 kilomita.
kila mmoja analitamani, alafu ni 0 kilomita. Jana nilikuwa nawaambia tunaotumia, narudia neno tunaotumia, yani lizingatie gari zenye zilizokuwa zimekuja kwa 0 kilomita hatufiki 100.
Yeah.
Si mnakubaliana na mimi jamani?
Ah, mimi nakubali, nakubali, nakubali.
Sasa hebu fikiria kuna watu wawili watakuwa na gari wataongezeka kutoka 100 idadi tuliokuwa sasa hivi watu tutakuwa 102 mpaka mwisho wa mwaka.
Eh.
Labda dozen upambane hapa katikati ununue 0 kilomita au ushinde zawadi. Kwa hiyo kutakuwa na sio kitu cha kawaida, gari ya 0 kilomita sio kitu cha kawaida, na guarantee nayo ya kukaa years and years and years.
Yeah, itabidi tushinde sawa. Yeah, you're right. You're right. Yeah, kabisa.
Kwa hiyo tunatarajia kuona kwamba watu wengi katika kipindi hiki wanaendelea kufanya miamala kupitia Tigo Pesa, kupitia Tigo Rusha, kununua vifurushi na nini. Tigo tuko tayari, na semaji nishaikamata nchi yangu.
Mimi nilikuwa nataka nijiulize ni jinsi gani tutakutana na wewe na umetuambia kwamba utakuwa unagawa zawadi mwenyewe. Hasa nikurudishe nyuma kidogo. Simu ilipopigwa ukaambiwa semaji, tunataka uwe semaji letu la Tigo. Ile moment ulikuwa wapi, unafanya nini? Na mkataba wa milioni mia ngapi umeutumia?
Walai nilipigiwa simu, unajua mimi bwana Dasa, mimi mtu wa kukaa ofisini nyumbani, ofisini nyumbani.
Yeah. Yeah.
Nilikuwa niko nyumbani. Kwanza bahati mbaya mimi simu yangu kama sija kusave nimeitengenezea tu mifumo ya, sio mambo ya iPhone kwamba haiingii, lakini ananiflash.
Yeah. Mm, mm. Yeah. Yeah.
Sasa nikaona simu inaniflash flash kila wakati. Nikamuuliza kwenye message ya kawaida nani? Maana kapiga kama simu 10.
Mm.
Akaambia mimi mtu wa Tigo si nini. Nikajua Tigo nimefanya nini tena? Nikapata hamu ya kumpigia.
Yeah.
Bwana akajitambulisha, bwana mimi hivi na hivi na sisi ni agents tunataka kufanya kazi na wewe kupitia Tigo. Tukiomba appointment yako ya kukuona. Nikamwambia lini? Wakaniambia yani siku yote kuanzia kesho.
Mm.
Okay.
Yani kuanzia leo.
Mm.
Nikamwambia ofisi zenu ziko wapi? Wakanitajia jirani nyumbani kwangu.
Mm.
Nikamwambia basi nisubiri, kwa sababu unajua kwenye hela hutakiwi uzubae.
Asne.
Baadaye sija katokea mtu tena akaiteka yeye. Kwa hiyo siku ile of course nilifurahi kwa sababu unajua mimi nishafanya na Tigo huko nyuma kwenye mbio zile za kile
Yeah.
Kilimara.
marathon
Kilimanjaro, yeah.
Yeah. Nakumbuka.
na tulifanya vizuri, ile mradi ulienda vizuri, kiki ya bodaboda ilitiki.
Mm.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo ni kama nimerudi nyumbani kufanya kazi na kampuni kubwa kama hii ya simu. Kwanza ni heshima.
Yeah.
Mm.
Mastaa wako wengi Tanzania, watu waliotengeneza brands wako wengi, watu ambao wanajulikana mashuhuri wa kila design.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kunichagua mimi kwa wasemaji pia ni upendo kwangu, na inaonekana kwamba wana expectations kubwa kwamba nitafanya kile walichokitarajia, na
Yeah.
Kabisa.
hilo niliwaahidi kabisa. Mimi uzuri wake sina jambo dogo, kwa hiyo nitaifanya kwa nguvu kidogo sana ili angalau kuwaridhisha, kwa sababu ukiwaridhisha hawa huenda ukakuta baadaye, bana Manara, hapa tukuongeze dili ya miaka mpaka ufe.
Mm.
Ushakusikia dili unaambia mpaka ufe.
Yeah.
Lifetime, eh?
Eh.
Hatari.
Eh.
Unajua, na vile vile inakupa fursa kwa sababu sisi tunatafuta maisha.
Mm.
Makampuni mengine si lazima ya simu, ya magari, si ya bima, ya you see, yanakuona anasema huyu jamaa ukimpa kazi yako huyo inakwenda.
Yeah. Inaenda.
Inanyooka, eh.
Kwa hiyo ukiifanya vizuri unajiongezea thamani yako wewe mwenyewe sokoni.
Yeah.
Na ndio hicho ambacho mimi huwa ndio kigezo changu, lazima niifanye kwa kujitoa, yani ile Tigo iwe kama yangu.
Mm.
Sawa sawa.
Jana nilirudia sana, nataka katika kipindi hiki Mtu akiona Tigo jina, yani sura yangu ya Bugatti inakuja.
Sawa.
Yeah.
Mtu akimwona Bugatti anaona Tigo iko mbele yake na anaiona ile migift.
Kweli. Mm.
Yani akiona tu Haji Manara hapa anafikiri du, bwana kuna gift hapa la gari hapa, kuna Dubenga, sio Dubai.
Dabo dabo, eh.
Ni Dubai.
Kipindi hiki tunaita Dubenga.
Yeah.
Ikiwa kipindi cha holiday uitamki Dubai.
Dubenga.
Inatamkwa Dubenga. Kwa hiyo kuna Dubenga, fikiria Dubenga unaenda na mwenza wako au mpendaye yoyote, unatoka naye hapa mpaka Dubai.
Mm.
Na unajua Dubai inaanza kusitisha kwanza pale airport. Brothers, hakuna airport duniani kama Dubai.
Yeah, you're right.
Number one. Yani wewe zungumza, nenda Shifo, nenda JFK, nenda zunguka dunia nzima.
Yeah.
Number one. Kwanza ndo airport ya kwanza, yani ukifika si mambo ya internet, kama ushawahi kutua tu pale na jiconnect yenye direct wifi.
You're right. Yeah.
Yani ni kitu kingine. Kwa hiyo unaenda nchi ambayo sasa hivi ndio number one, wazungu sasa hivi, alafu unaenda kipindi cha msimu wa sikukuu.
Mm.
Mind you.
Mm.
Baba, zamani watu walikuwa wanakwenda pale wanaita nini New York ile nani yao square yao, Times Square.
Times Square.
Christmas nini, mwaka mpya watu wako pale.
Yeah.
Sasa hivi watu wanatoka New York wanakwenda Dubai msimu wa sikukuu.
Wanaenda Dubai. Kweli.
Bank.
Sasa we mshindi wa Tigo holiday na kukuta huko Dubenga. Ladies and gentlemen, unaachaje hiyo kitu? Kwa hiyo
Hapo unajua kuna Dubenga ya okay, kuna Dubenga ya Tandale na kuna Dubenga ya Masaki.
Dubenga moja iko Morogoro, juu milimani. Juu milimani. Kwa hiyo mzaji wangu anaitwa Shomari Kibwana ndo kwao wanakaa. Juu inaitwa nayo Dubenga. Hii Dubenga kweli DXB.
Yeah. Yeah, kabisa. Mi nakushukuru sana kwa muda wako na tunafurahia hayo magifti double double ambayo utakuwa unatukabidhisha wewe mwenyewe semaji la Tigo Haji Manara. Una chochote cha kumalizia labda kwa wateja wa Tigo cha kuwaambia na Watanzania kwa ujumla?
Cha kuambia tu kwanza kitu kimoja, ningetamani sana kuona washabiki wa Bugatti sasa ili wawe updated na hizi kazi za Tigo, project za Tigo, bidhaa za Tigo.
Mm. Yes.
Ni vizuri sasa wakaingia kwenye page ya Tigo, yani to follow page ya Tigo, yani mtakuwa mmenirahisishia mimi kazi.
Mm.
Hilo la kwanza nawaomba sana. Najua na mamilioni ya watu wanaenda katika mlengo wa Bugatti.
Mm.
Sasa hawa ningeomba wawe wa kwanza kujiunga na page ya Tigo.
Yeah.
Lakini la pili, kama nilivyowaambia, hiki ni kipindi cha msimu wa sikukuu. Tigo imenipa dhamana, nataka niitumie vizuri kuhakikisha kwamba na nyinyi Watanzania wenzangu mnanufaika na bidhaa zetu, lakini kubwa mnanufaika na magifti dabo dabo.
Double.
Yeah.
Haya magifti ndugu yangu, milioni 190 na pesa taslimu. Kwanza mzunguko wa pesa utaongezeka, yaani mzunguko wa pesa wa kinchi ukiwapelekea Waswahili milioni 190, she sio mchezo.
Ah, kabisa. Mm.
Bidhaa ngapi zitanunuliwa? Watu wangapi watafaidika? Serikali itanufaika kiasi gani? Kwa hiyo kuna faida kubwa direct na indirect zinazomhusu mteja, lakini zinazohusu nchi kama nchi. Kwa yangu ndo hayo, nawashukuru Clouds, naishukuru kipindi hiki cha XXL. Nimefurahi kurudi tena hapa na nawapongeza, mnafaa mme maintain status yenu.
Shukran sana. Sema itabidi tutafute time tupige story ambazo zinakuhusu wewe kama wewe sasa.
Kwa kweli.
Au unaniambiaje?
Anytime, anytime.
Anytime, eh?
Unajua, ngoja nikwambie, katika moja ya vipindi ambavyo vimekaa muda mrefu vya mfumo hii vinavyofanyika muda huu, nadhani ni mmelead kwa muda mrefu sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Thank you
Kwa hiyo
Yeah, shukran sana.
so much.
deserve it.
Thank you so much.
Shukran sana. Asante sana.
Yani sidhani kama, yani kwa sababu mimi navijua vimeanza vya miaka hiyo toka sisi wadogo watangazaji mpaka sasa hivi tunaanza kukimbia ujana.
Eh,
Maana yake ni kwamba mmeweza ku maintain hiyo status, kitu ambacho sema kweli Clouds, Mungu awabariki sana kwa kuendelea ku maintain XXL.
shukran sana.
Thank you so much.
Thank you, thank you, thank you.
Hiyo ni kutoka kwa semaji.
Yeah.
Ukimwona tu.
Semaji la nchi, semaji la dunia.
Yeah.
Asante.
Shukran sana.
Thanks a lot guys.
Asante.
Wewe ndio una cha kumalizia?
Mimi kwanza nimshukuru semaji lenyewe namba 1, semaji la taifa, na sasa semaji la Tigo kwa msimu wa sikukuu.
Asante. Asante. Yes.
Nimshukuru kwa kukubali kufanya kazi na sisi, na kama alivyosema expectations zetu ni kubwa sana kwake. Lakini kwa wateja wetu niwashukuru kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Tunawapongeza kwa kufikia malengo yenu ya mwaka huu, lakini tunakupongeza zaidi kupitia kampeni yetu ya Magifts Double Double. Tafadhali fanya miamala yako kupitia Tigo Pesa. Kila muamala, hata kama ni kwa Mangi, fanya muamala kupitia Tigo Pesa.
Kwa nini Mangi sasa?
Nunua vifurushi. Yani hata kama ni dukani kwa Mangi, yani Mangi shop, viduka vyote vya mtaani si vinaitwa Mangi. Kwa hiyo au kwa Mpemba, kwa Mangi, kiduka chochote kilicho karibia yako, mlipe kupitia Tigo Pesa.
Au kwa Mpemba. Au kwa Mpemba.
Nunua vifurushi vyako kupitia Tigo Pesa, kupitia Tigo Rusha, kupitia muda wako wa maongezi. Kaa tayari ukiwa unasubiria simu tuweze kukupigia, kwa sababu unakuwa unajiwekea nafasi ya kuwa mshindi, ili tuweze kufunga mwaka wote kibabe na tufungue kibabe pia. Asanteni.